Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni kuhusu mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana amezungumza katika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amezungumza ya kwamba ni bora uolewe kwenye familia ipi kati ya hizi mbili, familia ya Diamond Platnumz na familia ya Alikiba King Kiba.
Diamond ama King Kiba.
Je, ni bora uolewe kwenye familia ipi hapa? Yaani wanadada ni bora waolewe kwenye familia ipi?
Kwa kwenye familia ipi, yani kati ya Diamond na Simba.
Na Simba mwenyewe.
Simba, kati ya Alikiba na Diamond. Ukiangalia hapo kwamba kila mtu unajua anakuwa na sababu zake, alafu ukisema kwamba eti bora uolewe kwenye familia gani, unaweza ukachagua na bado mtu asiolewe.
Na bado mtu asiolewe.
Na bado mtu asiolewe kwamba popote, ya, popote kambi, popote kambi.
Kwa popote kambi.
Sababu kwa sababu unaweza ukaenda huku baadaye ukaanza kusema kwamba kwa chaguo langu alikuwa sahihi, kwamba bora ningekuwa upande huu wa pili kidogo, huenda ningefurahi, ninge enjoy maisha.
Lakini hili hapa limekuja kwa sababu ya Alikiba mke wake kuomba talaka, kwa sababu inavyosemekana za ndani kuwa Mange Kimambi Mange Kimambi anamkubali Alikiba, hamkubali Diamond.
Mange Kimambi.
Kwa kuleta sasa ile taarifa kwa jamii kuwa bana hapa Alikiba umezingua hivi na hivi na hivi, anaona bora apitishie huku, yani apite nyuma ya mgongo ili yani asimfesi, yani asimfesi bana hapo umezingua, asimfesi waziwazi, anapita nyuma ya mgongo, anatengeneza story nyingine ambayo wadau wazungumze wao, yeye awe pembeni au anawatazama tu.
Yaani asimwambie waziwazi kwamba umezingua. Kwa mgongo kwamba wadau wazungumze wao wenyewe. Awe pembeni anatazama kwamba
Ndo hicho kitu kinachosemekana za ndani kabisa kuwa bana Mange amefanya kwa sababu hiyo, anamkubali Alikiba.
Alikiba
Yeye na Diamond ni mbali mbali.
ni futi laki, futi buku jenga.
Futi kujenga bana. Lakini Mange bana alivyoweka swali kama hilo, lakini wadau walikuja na wenyewe wakazungumza ya kwao, wakasema ya kwao, wakasema maoni yao kuhusu familia hizi mbili, ni bora uolewe wapi?
Akazungumza kwa jeshi.
Ya, jeshi.
Jeshi.
Lakini huyu hapa anasema, huyu Deogratias bana, wewe je, bora uolewe wapi?
Mange Kimambi.
Anaulizwa yeye, katika familia hizo ni bora aolewe wapi? Kwa Alikiba au kwa Diamond Platnumz?
Mimi naona yeye mwenyewe Diamond. Yeye mwenyewe kashafanya chaguo, kwa sababu ukiangalia kwamba Alikiba kamfanya kuwa the best.
Oh, the best.
Umeona kwa amemweka kwamba kuwa namba moja kwenye mpangilio wake.
Namba moja.
Alafu kamweka Diamond pembeni kidogo kwa ajili ya wadau wengine.
Unaona, lakini huyu hapa mwingine akasema bora familia ya Alikiba.
Okay.
Alikiba yani huyu ni yeye ni bora akaolewe kwenye familia ya Alikiba kuliko ya Diamond.
Yeye huyo anaitwa nani?
Yeye huyu anaitwa Pascal.
Anaitwa nani? Pascali. Yeah, Pascali na wakike wapo lakini sio.
Pascal wapo wa kike wa kiume, au ni majina ambayo yameshare kote.
Yani hao yani kama DNA. Group gani? Group O.
Group O.
Ya.
Lakini huyu hapa Zuena huyu anasema mimi ni bora nikaolewe kwa Diamond. Yeye ni bora aolewe kwa Diamond.
Diamond Platnumz, Wasafi, Wasafi.
Amechagua kabisa. Tukiamka tumekaa kaa kuchambana na familia, tunachambana tukiamka tu happy, tunacheza na kucheka. Tukiamka tumenuna, tunanuna. Tukiamka walevi wamelewa, tumeamka
Umeelewa?
mafarijiano, ushughuli na swala, yani furu shangwe. Kwa kweli kwa kina Chibu raha kuna bonge la vibe
Chibu Dangote.
kwa Chibu Dangote. Yani huyu anazungumzia yani kwa Chibu kuna vibe, yani yeye ni bora aolewe kwa Chibu kwa sababu kuna vibe fulani. Yani kama ukiamka umelewa, umelewa, mkiamka mmenuniana, ule ni mnuno mnuno kweli.
Sasa huyo anatafuta kuachwa. Huyo anatafuta kuachwa.
Huyu anatafuta kuachwa.
Make huyo anataka talaka.
Huyu anataka talaka.
Na pale huwa talaka hazitoki. Talaka huwa hazitoki.
Pale tunamaliza juu juu.
Tunamaliza kisela. Tunamaliza kisela. Wa huko, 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 huko.
Naona huyu hapa mwingine anasema wamama wa Kimanyema wote vichomi hapo, sina chaguo, kote sawa.
Huyo
Yani huyu hana chaguo, yani Huku ni sawa, huku ni sawa.
Naam.
Yaani wanawake wa Kimanyema hawana chaguo.
Mia kwa mia. Ah, nimechagua kwa nini? Kwani fanya chaguo?
Popote.
Kwani popote Popote, alafu huwezi kusema unataka niolewe kwa fulani.
Unajua unaolewa popote bana.
Unaolewa kwa fulani. Umesoma naye.
Huyu hapa mwingine Emmanuel, ila Mange na kupenda bure. Yeye anampenda Mange.
Kwa yani yeye hajataka familia.
Yeye hajataka familia bana, mimi oe wapi? Huyu ni mwanaume bana.
Huyo sasa
Emmanuel nakupenda bure, hivyo vitako vyako.
Ana pasipoti?
Asijajua sasa, inabidi hapa Emmanuel bana anza kutafuta pasipoti, uanze kujiandaa kwenda Marekani, jiji la wabishi lile bana.
Visa kabisa. Bishi wazee wa gunship.
Huyu hapa mwingine anasema familia ya Alikiba sijaona wa kuchagua hapo, yeye hana chaguo huyo mwingine.
Yeye anachagua popote kambi.
Huyu hapa mwingine, huyu ni D Musa, bora kwa Mondi, kwa Kiba wanajificha lakini wanagubu la kufa mtu. Kwa Diamond wajue tu tabia utadumu.
Wajue
Tabia utadumu. Anakuambia ni bora kwa Mondi, kwa Kiba wamejificha tu, yani wamejificha ila wanagubu la kufa mtu.
wanagubu Ah, sasa huyu labda atakuwa amekopi kwenye ile nyimbo. Ile nyimbo ya nani ya Alikiba alikuwa na yule nani Kili. Gubu la nini?
Ah, hey. Unaona wanagubu la kufa mtu.
Umeona kwa hiyo
Kwa Diamond wajue tabia tu utadumu. Yaani ukisha wajua tabia, yani tabia ile kuwa kipenzi, ukiamka nini unaamka msuli.
tabia kwamba ukiamka na vipenzi unaamka na kipenzi. Ukiamka na msuli unaamka na msuli. Yaani ukiamka na
Hizo tabia inabidi tu uzijue hizo tabia ili uishi nao, yani unaishi vizuri.
kwamba uishi nao. Kwamba yani kwamba usishangae kwamba ukimuona mzee nani yule ndo mzee Nasibu.
Anko Shamte.
Mzee
Anko Shamte pale.
Nasibu Abdul.
Mzee Nasibu Abduli mwenyewe alishindwa pale.
Ngoma na ngoma kweli.
Ana ngoma nyingi lakini msanii.
Msanii.
Huyu hapa mwingine anasema Rahma.
Yule ni Chipukizi au mkongwe?
Yule itakuwa ni Chipkizi, Chipkizi mzee.
Chipukizi mzee.
Yani yeye amechipukia akiwa na umri umeenda. Yani ameanza usanii umri umeenda, ameonyesha kipaji mwishoni kabisa umri umeenda. Huyu hapa mwingine anasema ni bora kwa akina Alikiba, ukiwa unapuuza baadhi ya vitu utadumu.
Ukiwa unapuuza.
Yaani unapuuza, kuna mambo unapuuza. Si unajua Alikiba bana, si anaishi pale na Maza nini kama familia.
Bi mkubwa nini?
Bi mkubwa nani nani, sehemu moja na anaishi kama familia.
Nani? Kama familia za Kihindi.
Yaani kama Wahindi.
Kama Wahindi ya.
Lakini anakwambia hivi, ukipuuza vitu pale utaishi. Unaishi. Lakini bora familia ya Diamond kwa sababu tabia zao ziko wazi. Ni rahisi kudili nao kuliko familia ya Alikiba. Tabia zao zimejificha na wanajifanya watu wa dini. Kwa hiyo ni ngumu sana kudili nao. Huyu anaenda kudili sasa na zile tabia.
Kwamba ni ngumu sana
Kudili na, yani kumbe watu kinachowapa ugumu
kwa hiyo ina maana kwamba wanajua kwamba ina maana mtu anaingia kwenye ile familia anaamini kwamba anaamini haya ndio matendo yao, kumbe anayakuta tofauti na ambavyo
Haya ndio matendo yao. Yani umeona? Yani kwa Alikiba tabia zimejificha kwa sababu ni watu wa kidini sana. Lakini kwa Diamond tabia ziko wazi wazi.
wazi wazi
Kwa bana, ukiingia pale inakuwa hivi na hivi na hivi, tabia yao ni hii na hii na hii na hii na hii.
kwamba
Kwa hiyo ni rahisi kuishi nao kuliko
kama kwa hiyo ina maana kama kwa ni mfano mzuri kwamba hivi ni kama tunavyomuona Zuchu sasa hivi.
kuna niliwa.
Ni kwamba tabia amezijua, yani anajua kwamba bi mkubwa mama mkwe huyo tunaishi.
Mpenzi msikilizaji wa channel yetu kabisa safi ya Safi Online, hebu na wewe tunaomba ushare, ucomment hapo chini, weka maneno yako kuhusu hizi familia mbili.
Weka maneno yako familia wewe
Je, ni wapi unachagua kuolewa kati ya familia ya Diamond na familia ya Ali Kiba, King Kiba, ambazo wewe unaona kuwa inaweza ikakufaa kuolewa katika familia hizo mbili?
ama katika yani sio tu wewe kuolewa, hata wewe kuoa.
Kuoa, hata wewe kuoa katika familia hizo mbili, kati ya familia ya Diamond, familia ya Diamond na familia ya Ali Kiba.
Kuoa katika familia kuna kina Tifa, kuna kina Tifa kule RK
Bana, shusha mawazo yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo na watu wengine walioweza kushare kama walivyoshare watu wengine. Ciao.
usio wa mwisho.
Asiwe wa mwisho. Asiwe mbali, yani asiwe mbali na mawazo haya.
Sio mbaya.